Kutokana na Humphrey Polepole kushambulia wanachama wa CCM, hivyo Haji Manara na yeye moja kwa moja ameamua kumshambulia Humphrey Polepole kwa kuposti video clip hii akimuonyesha Polepole akicheza na kisha kaandika maneno haya na nukuu kama yalivyo: enzi za utukufu wake densi alicheza ndani ya ukumbi palipofanyika kikao kizito cha kamati kuu. Alifanya hadi uchale kozi, alikuwa lastiboni wa mfalme. Zama hizo hatukumsikia akijipa utetezi wowote ule, na alijiona yeye ndiyo mwenye nchi. Zile zama wafanyabiashara walipoichukia nchi yao na mamlaka fulani ilipojigeuza askari, wakanyang'anywa pesa zao na kufungwa kwa biashara zao. Imagine, hadi maduka ya kubadilisha pesa yalizuiwa. Mtetezi huyu feki alifurahia kwa kujifanya haoni. Zile zama ambazo vyama vya siasa vilipigwa marufuku kuandamana na kufanya hata mikutano yao. Zile zama ambazo yeye akiwa mwenezi wetu hadi wagombea wa serikali za mitaa toka vyama vya siasa walinyima fursa ya kugombea. Alinyuti na yeye ndio alikuwa master wa ile project. Zile zama ambazo kina saa 8 na makumi ya watu kupotea. Alisema nini? Akakaa kimya na kuona ni kitu cha kawaida wakati Tundu Lissu akichezea risasi kule Dodoma. Hatukusikia hata kemeo lake. Zile zama ambazo tulishuhudia hadi nyumba za watu zikivunjwa kule Kimara kisa tu hawakukichagua chama. Walitweza hadi utu wao. Kama kawaida ya wala keki hakutia neno. Enzi ya zile nyakati hadi upinzani ulirudi nyuma na yeye akiwa kamanda wa kuua upinzani nchini kwa kuanzisha mradi wa hovyo wa kuunga mkono juhudi. Yote ilifanyika, yeye alikuwa ni mwenezi na alishangilia huku akiwatambia Watanzania kwa yeye kupanda VX, akijihisi ni mfalme kwa kutetea hadi yasiyofaa. Leo anapata wapi hii nguvu ya kumbagaza rais aliyerudisha hata amani ya watumishi kwa kuwalinda na maslahi yao? Nani hajui ni yeye na wahuni wenziwe walioanza hadi kampeni ya kutaka kuondoa ukomo wa kugombea urais kwa kumfurahisha mzee. Kaa kimya bro, na tunajua ulinusa hatari ya kufutwa ubalozi, ukajiwahi kwa kujipigia pasi ya tangulia na kuja ili uonekane shujaa. Mwisho kunukuu. Hayo ni maneno ambayo Bwana Manara amemwandikia Humphrey Polepole kwamba kipindi cha Magufuli Polepole alikuwa yuko kimya tu, alikuwa semi kitu, lakini kipindi hiki cha Rais Samia ndio amejifanya ni muongeaji. Lakini pia mtazamaji wa Bongo Super Media kwamba kulikuwa kuna tetesi za kwamba Polepole alikuwa ametengeneza system na watu wengine kwamba Magufuli aendelee kutawala. Manara hapo ameandika, lakini mwisho wa siku hakuna namna. Hicho ndicho ambacho kimetokea hivi sasa kwa Polepole. Hana kazi na wana CCM wengi wanamshambulia kutokana na kauli zake mbaya na tata ambazo Humphrey Polepole amezizungumza. Sasa wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho Manara amekiandika? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments.